Wasallam. Sasa bado tunaendelea, meki ninaihamisha kutoka kwake, lakini kabla sijamkabidhi shekhe wa pili, mashehe zetu, kuna ujumbe kutoka kwa Samaha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, na ametuma sauti yake. Basi mtapokuwa nyinyi mmemaliza na kabla hamjaondoka, aliomba tuiweke sauti hiyo. Nyinyi alowaagiza mzungumze kwenye mahafali haya, na sisi mahujaji tusikilize ambacho yeye mufti alichokuwa anakisema kwenye sauti hiyo inshallah. Sheikh Kundecha, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi istafa safaya min khalqi fastafa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ja'alahu khatamal anbiya wa imam al-mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yaumiddin. Amina ya rabbil alamin. Wa ba'da al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wenzangu, awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteua wateule katika viumbe wake akawapa sifa na nyasifu za namna mbalimbali, lakini mwishoni alimteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamfanya ni wa mwisho katika manabii, lakini akamfanya ni kiongozi kwa mitume wote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia sisi kuwa ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyosema Sheikh Yusuf, alipanga kuongea dakika 5 akapata joto, na mimi napata shaka hiyo hiyo, naweza kupata joto, lakini niseme neno dogo kwa njia ile ile aliyopita Sheikh Yusuf. Msingi wa kujengea mazungumzo yake ameujengea kutoka katika Barzanji, akazitumia abiyati za milango mbalimbali iliyomo katika Barzanji, na mimi nitumie moja ya qasaid zilizomo katika Barzanji. Ndani ya Barzanji hiyo hiyo ipo sehemu Barzanji anasema katika kasida zake alizoweka mle ndani, ya badra tam haza kulla kamali madha uabbiru an ulaka maqali anta alladhi ashrafta fi ufuqi alula famahawta bil anwari kulla dalali wa bika istanara alkaunu ya alama alhuda bin nuri wal karami wal afdali. Haya ni maneno yaliyomo katika Barzanji. Katika maelezo yake anasema, akimfananisha Mtume Muhammad na mwezi ulioangaza kwa mwanga mkali kabisa, ukatoa nuru inayodhihirisha kuonesha kila kitu. Kisha akasema, madha uabiru an ulaka maqali, nitumie lugha ipi na matamshi epi nifanikiwe kueleza hadhi na utukufu wako. Madha uabir, nieleze namna gani? Nakosa maneno ya kueleza sifa zako. Anayesema maneno haya Hawa ni katika wataalamu wa lugha. Anasema kafilisika kupata maneno ya kueleza, afanikiwe kueleza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii mimi Kundecha nikipewa kazi hiyo itakuwaje kama mtaalamu anasema kafilisika. Wataalamu wengine wakasema njia nzuri na fupi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema unashindwa kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yako. Kwa hivyo nitumie lugha hii kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kukosa neno la namna nzuri nitakayosema, iwe nimemsifu Mtume Muhammad, isiwe tamaa yangu ni kumsifu Mtume Muhammad, kumbe napunguza sifa yake. Barzanji anasema anta alladhi ashrafta fi ufuqil ula, wewe umetukuka kwa kiwango cha hali ya juu. Famahauta bil anwari kulla dhalali, kwa nuru ya ilmu aliyokupa Mwenyezi Mungu ukafuta kila upotevu uliopo duniani. Wabika stanara alkaun, na kupitia kwako dunia ilipata nuru mpya, ilipata ustaarabu mpya, ilipata mwamko mpya, na kila mwanadamu alipata haki na stahiki yake kwa kuja kwako. Akawa anaeleza kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam badala ya kueleza wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili nisiharibu maneno mazito yaliyosema na Sheikh Yusuf, nikakuhamishieni mafuhumu yaliyokusudiwa na kufaidika na siku ya leo, mie niwakumbushe neno moja tu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo linaweza kuwa neno rafiki. Nasema neno rafiki kwa maana linasadifu mazingira tulionayo wakati huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, anawaambia mahujaji ambao tayari wamekwisha hiji. Hawahimizi Waislamu ambao hawaja hiji, anawaambia Waislamu waliokwisha hiji, tabi'u baina alhajji wal umra, tabi'u baina alhajji wal umra, fatisheni, rudieni tena kufanya hija na umra. Simesha hiji, njooni tena na mwakani. Tabi'u baina alhajji wal umra, fuatisheni hija na umra mlizofanya, faneni na nyingine. Fa innahuma, kwani viwili hivyo hija na umra, yamfiyani min adh-dhunubi wal khataya, vinafuta madhambi na makosa wanayofanya wanayofanya mwanadamu. Kama tanfi al-kir khabath al-khadid, kama vile fuke la moto linavyosafisha taka za chuma, wadhahabi walfidda, na kama vile moto huo huo unavyosafisha taka iliyomo katika dhahabu na fedha mpaka ikang'ara ikaonekana. Alhamdulillah, kama mnataka kuondoa taka zilizomo katika nyuso zenu, kama mnataka kuondoa taka zilizomo katika nafsi zenu, kama mnataka kuondoa taka zilizomo katika tabia zenu, tabi'u baina alhaji wal umra, fuatisheni tena, rudieni tena na tena kufanya hija na umra, kwani hija na umra zinatakasa makosa na madhambi kama vile umoto unavyotakasa taka za chuma, lakini pia kuitakasa dhahabu na fedha. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanamhusu aliyokwisha kwenda hija asione amemaliza, kwa sababu mwanadamu kiumbe wa mapungufu makubwa, njia pekee inayoweza kumsaidia kuhakikisha anafika salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitekeleza ibada hii kwa njia nzuri, na kama vile alipofunga pale aliposema khudhu anni manasikakum, fuatisheni hiyo hija na umra, lakini ifanyeni kwa namna nilivyoelekeza, Kwa namna nilivyofundisha ili mnufaike na yale ambayo yangepatikana katika ibada hii. Huyu ndio mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila unavyotaka kumsifu, basi badala ya kuhangaika kumtafsiri na kumweleza sifa zake, kazizungumze kazi na maagizo yake, inaweza kuwasaidia watu zaidi kuliko kuhangaika kutaka kumsifu ambapo lugha ya kumsifu inaweza ikakushinda. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza, yasiwe mengi yanayoweza kuondoa maana. Naomba miyashika maneno ya Sheikh Yusuf kama ujumbe wetu wa leo. Haya nilionayo ni kachumbari mbele ya pilau, haibadilishi jina ya pilau, isipokuwa ikiwepo inalisha zaidi tu ile pilau, na isipokuwepo jina la pilau litabaki kuwa ni lile lile hata kama kachumbari haikuwepo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kabla sijamkaribisha katibu na mtendaji mkuu wa Samaha Mufti, tumsikilize mufti mwenyewe katuma salamu kwa njia ya sauti ambayo sote tuipate, halafu baada ya hapo nitamkaribisha katibu kwa ajili ya kutoa neno inshallah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sauti no.
Uko chini.
Wapi? Aha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwamba mmefanya amali ya hija vizuri na kwamba sasa hivi tuko katika hema tunafanya maulidi ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ada ya miaka yote, kwamba kila mwaka tukiwa katika amali ya hija basi tunafanya vipindi kama hivi, tunafanya maulidi ya
Nataka niongeze sauti.
Tumemwona Sheikh Hussein Abdulrahman Alim, tumeona vile vile Sheikh Yusuf Dago na wengine wengi ambao wako hapo. Wote hao ni watu wangu na ni mashehe zetu. Kwa hiyo waendelee kutoa mawaidha na wanasihi Waislamu, lakini na wanasihi kwamba muendelee kuombea Mungu sisi na kuiombea nchi amani, nguvu, baraka, sababu nyinyi mko katika mawanja yaliyo matakatifu na mko katika zile sehemu tunazoziita amakinul ijaba, sehemu ambayo akiombwa Mungu, Mungu anaitikia kwa haraka kutokana na umuhimu wa maeneo hayo. Kwa hiyo hapo Mina mliopo wote pamoja na mahujaji ambao ni dhuyufu Rahman, endeleeni kuiombea nchi na kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan dua ya baraka ya kuweza kuongoza vizuri nchi yetu hii ya Tanzania na kuliongoza taifa hili la Tanzania, mkijumuisha kwamba yeye ni Muislamu mwenzetu, anahitaji kuombewa Mungu sana kwa ajili ya kuendelea kutulea katika nchi yetu. Lakini muendelee vile vile kutuombea dua sisi kama viongozi wa Waislamu, na mliombee Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mliombee kheri, baraka, na muombe vile vile migogoro na matatizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuiondosha. Na mimi nimefurahi sana kuona mmeweza kufanya mawasiliano na mimi kwa siku kama hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajalie mmalize hija vizuri, mwende mkamzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasia wangu wa mwisho ni mfanye kazi kubwa ya kuwaonesha mahujaji katika ziara zenu ziada ya utaratibu tuliopanga, kwa sababu ziara tumepanga mwahala maalumu Lakini kuna sehemu nyingine za ziada, lau ningelikuwa mimi mwenyewe nipo, tungeweza kuwapeleka sehemu mbalimbali, lakini kwa kuwa na nyinyi mpo, hakuna tofauti yoyote. Kikubwa mwapeleke katika maeneo makubwa. Sikwambii mtakapokuwa kule Madina, Al-Madinatul Munawwara, mwapeleke katika maeneo mbalimbali watu waweze kuelewa. Tuna msemo wetu kule Tanga tunasema hija na haja, yaani baada ya kuhiji alafu inafanyika na mambo mengine, watu wanakuwa wanapata historia ya Uislamu ambao wanasomeshwa na mashehe zao huku nyumbani, na wanapata nyadhi mbalimbali kutoka kwa mashehe. Sasa wanafika pale wanakuja kuonyeshwa. Mathalan hapo Maka pana mahala alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, najua mmeshawapeleka au mtawapeleka baadaye pale pa mahali katika ule mtaa unaitwa Suqul Layl, na kwenda kuonesha nyumba ambayo bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa pale. Lakini na maeneo mbalimbali, kuna mitaa maalum alikuwa akiishi Abu Lahab, kuna mitaa maalum alikuwa akiishi Abu Jahal. Hiyo sio lazima, lakini ukifika Madina kuna sehemu nyingi sasa hivi zimekatwa katika ziara, lakini nyinyi mnaweza mkabuni ziara ya namna hiyo na mkawapeleka watu na mkawaeleza historia za pale, warudi nyumbani hali ya kuwa wamefurahi na wameona mambo mbalimbali ya muhimu ya kihistoria ya kumbukumbu za Kiislamu. Mwenyezi Mungu ajaze kheri na arudishe kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia usahau Sheikh Kundecha yuko hapa mtoto wa mawaidha. Mwambie aombe Mungu, Mwenyezi Mungu aondoshe kila jambo, aondoshe kila jambo. Na yeye ni Mnyamwezi, mwambie asile sana, huko ni Maka, atakuja kuumia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi hiyo ndio zilikuwa salamu za samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana kwa jilsa hii ya jioni ya leo ya kutabaruku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema jana, jambo hili liliasisiwa na mamufti waliomtangulia yeye, basi na yeye ameliendeleza kwamba unapofika ule usiku ambao kesho yake tutaondoka hapa maeneo ya Mina kurudi Makka, basi tunatabaruku na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kutazama tu vile tukisoma mashairi ya Barzanji anaweza akalaumu, hivi hawa nao wanafanya nini? Anaweza akalaumu kwa sababu yeye kaona tu Barzanji basi. Lakini sisi si hiyo Barzanji. Barzanji ni ala tu iliyotumika katika kutufikisha pale tulipokuwa tunapopataka. Lakini sisi tumetazama mambo mengi kwamba sisi Mwenyezi Mungu aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kati yetu sisi tuliopo hapa katika mawanja haya hakuna hata mmoja alioteremshiwa maneno hayo yeye, bali maneno hayo katuma malaika Jibril alayhi salam kumteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye Bwana Mtume katufikishia kupitia wanafunzi wake wa awali hasa, lakini na sisi bisifatin amma leo yameweza kutufikia. Kwa hivyo ni kama vile tunarudisha ule moyo wa shukurani kwa Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini na mengi mengineyo ambayo kama walivyosema wasemaji, wakati si rafiki wa kusema moja moja kati ya hayo ambayo sisi waliyatazama viongozi wetu na wakatuwekea utaratibu huu wa kuwa tunatabaruku na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa ipo mtendaji wa samaha ambaye ni katibu Wetu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mwalimu Jabir Mruma. Basi mimi nikukaribishe katibu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametujalia tena kukutana hapa tukiwa na afya, na ziada rehma tumpelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niseme machache sana kwa sababu kwa muktadha wa shughuli hii tulionayo hapa nilitakiwa nisiseme.